Siku moja baada ya vyuo na kidato cha sita kuanza masomo, wanafunzi jijini Dar es Salaam wamelalamikia hali ngumu ya usafiri ikiwa ni pamoja na kukataliwa, huku wengine wakiwalazimisha kulipa nauli iliyopangwa kwenye daladala kwa madai kutakiwa kupakia kwa idadi ya viti ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Jacqueline Slim na taarifa zaidi.
Wakizungumza na ITV, baadhi ya wanafunzi wamesema wanalazimika kukaa kituoni muda mrefu kusubiri usafiri, huku wakiomba mamlaka husika kulitafutia ufumbuzi swala hilo.
Changamoto ni kwamba makonda wanakuwa hawaturuhusu hawaruhusu kupakia wanafunzi zaidi ya wawili au hata mmoja mwenyewe ni shida kweli yani. Yaani tunalipishwa nauli za watu wazima. Sababu wanatoa ni kwamba yani kwa sababu wameshazoea kuwa wanapakia abiria wengi wanapata hela kulingana na kiasi ambacho wanataka wenyewe, lakini sasa inavyofikia kwamba wanapakia wanafunzi kumbuka tunalipa nauli shilingi 200 kwao ina cost sana wao.
Hali ya usafiri imekuwa ngumu kwa sababu makonda wamekuwa wanataka kulipwa hela kamili ya siti, alafu isitoshe sisi tunapewa 200. Kwa hiyo imekuwa tatizo baina ya wanafunzi na makondakta, yaani tatizo kubwa.
ITV ilizungumza na baadhi ya madereva wa daladala ambao wamekiri hali hiyo.
Hali itakuwa tete kwa sababu hata wanafunzi wakiwa wanakaa kwenye siti itakuwa ni hasara kwa wale 200. Kwa hiyo inabidi hapo serikali iandae mbinu mbadala jinsi ya kusafirisha wanafunzi kwa madaladala. Kama kusimamisha wanafunzi wanne haina shida, tulipokea, lakini sema isiwe komfu zao, yani tatizo kugombana na wanafunzi kwa sababu wakiwa kwenye kituo nao pia wanataka wasafiri pia ili wawe masomo, vipindi na mambo mengine shuleni.
Kufuatia kadhia hiyo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda akaruhusu madereva wote wa daladala kusimamisha wanafunzi wanne na kuonya polisi wasiwakamate.
Kama ni level city, kwa maelekezo tuliowapatia wazingatie level city, lakini wanapokuja kwenye point ya wanafunzi hawana sababu ya kumwacha kwa sababu hana pesa ya kulipa kama mtu mzima, kwa maana ya kukaa kwenye kiti. Wanafunzi wanne wakisimama ndani ya daladala hakuna dhambi yoyote ile. Kwa trafiki mlioko barabarani, mkikuta gari limebeba wanafunzi wamesimama wanne kwenye daladala moja, msilikamate. Lakini mkikuta amebeba abiria akasimamisha, huyo ni halali yake, kwa sababu bado haijatenguliwa masharti ya kuondoka kwa level city, ila tu pale wanafunzi wanapohitaji kupanda usafiri huo waweze kuwahi shule na kuendeleza masomo.
Kutoka jijini Dar es Salaam, Jacqueline Silemu, ITV.